Zitaisaidia halmashauri ya Bagamoyo lakini na taifa la Tanzania kwa ujumla katika kupanga mipango ya kimaendeleo. Sensa ni muhimu si tu kwa taifa la Tanzania bali hata kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ili kupanga mipango ya maendeleo kwa upande wa shule, huduma za afya, maji na mengi ambayo tunaweza kuyapanga baada ya kujua idadi ya watu tulio nao. Sensa iliyofanyika miaka 10 iliyopita inaonyesha idadi ya watu kwenye halmashauri ya Bagamoyo ilikuwa ni watu 121,000, ambapo watu wanakuwa kwa 2%. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu idadi itakuwa imeongezeka, hivyo tunahitaji kuongeza shule, maeneo mbalimbali ya kupata huduma za afya kama zahanati na hospitalini, pamoja na huduma za maji kwa jamii inayotuzunguka. Kuna makundi maalum ambayo yote yatahesabiwa, makundi ya wavuvi pamoja na wafugaji. Maandalizi pia ya kuhakikisha wote wanahesabiwa yamekamilika, na pia tuna boti maalum ambayo itatumika kuhakikisha kwamba wavuvi wote pia wanahesabiwa, pamoja na upande wa wafugaji pamoja na walemavu. Kwa hiyo nitoe rai na kuwasihi wakazi wote wa Bagamoyo, viongozi wote na wote kwa ujumla, tuweze kushiriki kwa umoja wetu kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa ufasaha na halmashauri ya Bagamoyo inapata takwimu ambazo zitaisaidia kupanga mikakati ya maendeleo. Nipende kuchukua nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuzindua tarehe ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8 2022, lakini pia kuhakikisha kila kinachohitajika kwa ajili ya sensa kimefika katika halmashauri yetu ya Bagamoyo, na sisi tuko tayari kwa ajili ya zoezi la sensa. Mimi mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo niko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Kwa hiyo kama tuko tayari kuhesabiwa, makarani wa
A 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 A.
sensa wanaopofika maeneo yenu ya makazi, tuwape ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha wanapata takwimu hizi zitakazotusaidia kwa miaka mingine 10 ijayo.
Lakini vile vile tunapongeza Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri pamoja na DC na mbunge wetu kwa kazi kubwa mnaoifanya uhamasishaji wa sensa. Na mimi mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo niko tayari kuhesabiwa, na walionifuata pia lazima wahesabiwe.
Masuala mbalimbali yanayohusu sensa, na kimsingi wametuandaa. Kilichosalia ni sisi wenyewe wananchi kujitokeza kwa wingi, kujiandaa maeneo yetu kwa kadri tutakavyojaliwa kuamka usiku wa tarehe 23. Kwa hiyo kwangu mimi naomba tu salama kwa Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Niko tayari kuhesabiwa na naamini wenzangu wengine wote wako tayari kuhesabiwa. Kwa maswali yale ambayo yapo kwenye madodoso yale, naiona dhamira ya dhati kabisa ya serikali ya awamu ya 6 ya kutatua changamoto zilizosalia.
Sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Sensa ya mwaka huu ni ya aina yake, haijapata kutokea. Hamasa iliyopo ni kubwa sana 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 kwa wananchi. Hii inadhihirisha kwamba serikali ya awamu ya sita iko na dhamira ya dhati kabisa kutaka maendeleo ya nchi hii yawe katika kiwango cha juu. Ndugu zanguni wana Bagamoyo, wote mnatambua tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa hapa nchini. Kila mwananchi anatakiwa kuhesabiwa. Ndugu zanguni, sensa ni nini? Sensa ni zoezi la kuhesabu watu au kuchukua takwimu za watu waliopo katika nchi ili nchi iweze kupanga mipango yake mizuri ya maendeleo.
Singa kwenda kule sasa, mwenyekiti wa kitongoji cha Sanzala na Gonga anakosea. Kwenda kule sasa, wenye vita vitongoji anakwenda sasa, piga mbele kabisa kule, anakwenda nani yule, anakwenda kule. Ndugu zangu wakazi wa Bagamoyo na wale ambao bado tuko kwenda sasa kule, kwenda sasa madiwani, Kwenda kule na kokota, kwenda kule sasa madiwani anagonga kule kwake Mbonde. Mbonde anakwenda namna gani? Mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekeza katika lango la timu la wenye viti wa vitongoji. Ndugu zangu, kwamba hii yote ni hamasa kubwa sana kwa ajili ya sensa tarehe 23. Haya sasa, kwenda kule anagonga kule diwani, kwenda kule anaangalia namna gani, piga kubwa kabisa kule, haujatoka au umetoka? Okay. Lakini pia mpira huu tutautangaza pia kwa njia ya Kichina, sio na wasiwasi wakazi wa Bagamoyo, kama kawaida yangu na kama alivyosema Kim Kimenya, mimi ndio ambaye nilikuwa nawaelekeza namna gani wakati wanaingia Bagamoyo. Kwenda kule sasa, mpira umeanza, gonga kule vizuri kabisa hapa. Kwenda kule sasa, madiwani anakwenda sasa, kwenda kule anakwenda nani anakwenda kwenda kule Usinga namna gani, anagongesha hapa, koa vizuri kabisa hapa wenye viti vitongoji huko juu juu, weka chini, anakosea. Kwenda kule anagonga kifuani, chukua pale sasa, nani yule anageuka, anagonga 1 2 3, mpingo. Kwenda kule sasa, kwenda kule anakwenda, kwenda kule anakwenda sasa, anakwenda Mpingo, Idi Mpingo anaangalia mpe nani, kwenda kule sasa anagonga namna gani kwenda, ehe, Idi Mpingo anachukua nani kule, anagonga vizuri kabisa hapa, anapiga kubwa na babatiza hapa, kwenda kule anagonga tena, anachukua hapa, wenye vita vitongoji, piga namna gani, piga chenga vizuri kabisa hapa, gonga tena huku, ruka tik taka kabisa hapa, diwani weka kifuani, kwenda kule Idi Mpingo, Idi Mpingo, Idi Mpingo, Idi Mpingo nao anaangalia, anakwenda namna gani, kwenda kule anapiga tomo moja kule, goal kick. Mpira ni goal kick. Mpira ni goal kick. Ni mechi kati ya timu ya wenye vita vitongoji pamoja na madiwani. Ni moja ya hamasa kubwa kabisa kuhamasisha wananchi wa jimbo la Bagamoyo katika uandikishaji wa sensa. Haya sasa kwenda kule Mbonde, Mbonde gonga pale, anakosea hapa Mbonde. Kwenda kule sasa nani yule diwani? Diwani anakwenda kule sasa. Diwani nani anakwenda kule, mdogo wake Wembe nani yule? Kwenda kule sana anaanguka hapa. Kwenda kule gongesha hapa. Kwenda kule tena anakula mwili namna gani? Kwenda kule sasa diwani. Gonga, anapiga chenga namna gani? Chukua pale na kwenda sasa kule kwake nani yule anakosea. Anapiga chenga bwege. Kwenda kule sasa anaanguka chini. Hatari kweli kweli. Ana Aha. Kumekucha katika uwanja wa shule ya msingi Majengo. Haya sasa kwenda kule namna gani? Lakini hawa wakiwa nje ya uwanja huwa wanasema kwamba ningekuwa mimi ningefanya vile. Leo sasa ndio hayo yamewakuta. Naona Mikugo anahemea juu juu, hususan Usinga. Sasa umeanza kule luka kule namna gani hapa? Kwenda sasa kwenye vitongoji anagonga kule. Gonga kule anagonga tena kule namna gani golikipa? Haya, huu mpira ni wa Kichina. Jafet anagonga kule anakosea hapa. Kwenda kule sasa anaokoa hapa, anagongesha tena kule mwenyekiti kitongoji anapiga kule anakwenda. Piga kule juu juu kabisa hapa. Weka kifuani pale anakosea. Gonga kule anakosea tena, anakwenda madiwani anakwenda Idi. Wenye viti vya vitongoji anakwenda kule Idi. Idi Mpingo anakwenda. Idi Mpingo anarudisha kule kwake nani kule. Kwenda kule sasa wenye viti vya vitongoji. Kwenda kule anachukua pale nani yule. Piga chenga vizuri kabisa anakosea hapa. Kwenda kule sasa anagongesha hapa mwenyekiti Jafet anagonga namna gani? Kwenda kule anatuliza hapa. Gonga tena kule chini anakwenda kule sasa. Kwenda kule sasa madiwani. Chukua hapa nani yule? Anapiga chenga vizuri kabisa anaondoka hapa. Gonga kule kabisa kule, lakini hakuna mtu. Mbonde yuko mbali kabisa. Gonga kule anakosea hapa. Mbonde anakwenda namna gani? Mchezaji yuko chini. Wenye vita vitongoji mchezaji wao mmoja yuko chini amepata injury. Refa anasema namna gani? Haya, wanakwenda pale wanamuinua. Moja kwa moja sasa anainuka yule mchezaji wa wenye vita vitongoji anatolewa nje kwa ajili ya kupata tiba mbadala. Haya. Mpira sasa unapigwa pale ni foul. Naona Diwani Piala yuko pale tayari kabisa kuweza kupiga. Usinga anamwambia Diwani Piala lete huku. Piga kubwa. Anakwenda kwa Diwani Piala anagonga kwenda kule Mikugo. Mikugo, Mikugo. Ehe! Kwenda kule sasa. Idi Mpingo anapasia pale vizuri kabisa kwenda kule sasa kwa kanani yule. Wenye vitu vitongoji anaondoka sasa.
Kwenda kule anapiga mbele kabisa, kwenda kule sasa, kwenda anakwenda kule anakwenda. Ehe, anaanza hapa kwenda kule Jafeti anagonga kule kwenda kule sasa wenye madiwani gonga mbele kabisa huko, hakuna mtu, tuliza pale, kwenda kule kwenda sasa amenawa, ameunawa. Referee mchezaji anataka kuingia hapa. Umeanza sasa, wenye viti vya vitongoji anakwenda pale. 1 2 3 anagonga kule, kwenda kule sasa Kibonge, mwenyekiti wa kitongoji Kibonge anatishia. Kwenda kule anatishia tena. Anakwenda namna gani anagongesha. Kwenda kule sasa madiwani. Anaambia ulikuwa unasukuma sukuma pale. Sasa mpira upigwe kuelekeza katika lango la wenye viti vya vitongoji. Umepigwa kule sasa Piala kwenda kule gonga kule mwenyekiti wa kitongoji Sanzale kwenda hapa diwani anatuliza chini kabisa hapa, gongesha kule, mpira umetoka, unakuwa ni wa kurusha kuelekeza katika lango la timu ya wenye viti wa vitongoji. Ni kwamba ni half time sasa. Ni half time, wakati huo tunakwenda mapumziko, wenye viti wa vitongoji wako mbele kwa bao moja. Piala anagonga chache kwenda kule sasa, Piala anakwenda na golikipa. Golikipa ametulia hapa, anakwenda anaangalia, anagonga wapi, anagonga pale, anachukua mwenyekiti wa kitongoji cha Sanzale. Sasa anagonga kubwa kabisa huko kwake nani ule, kwenda kule sasa anakimbia hapa, lakini mpira umemwacha. Unakuwa ni wa kurusha kuelekeza katika lango la timu ya wenye viti wa vitongoji. Haya sasa anarusha rusha kule sasa, madiwani wanarusha mpira ule kwenda kule sasa, nani anagonga kule na kwenda kule sasa, geuka kule kwake nani ule. Haya sasa madiwani hao, madiwani gonga kabisa kule na kwenda kule sasa, nani anakosea hapa, kwenda kule sasa, gonga vizuri kabisa katikati hapa, anakwenda anakosea hapa, anakwenda sasa, anakwenda nani ule, anakwenda ana Mpingo amna gani? Haya anawekwa chini kwenda kule sasa, Mpingo anagonga fyongo kwenda kule namna gani? Faulo ile. Ni faulo inapigwa kuelekeza katika lango la timu ya wenye viti wa vitongoji. Faulo inapigwa kuelekeza katika timu ya wenye viti wa vitongoji. Haya. Kwamba bingwa anaondoka na zawadi nono kabisa katika uwanja huu, katika tamasha hili la kuhamasisha wananchi wa Bagamoyo, jimbo la Bagamoyo, katika uandikishaji wa sensa tarehe 23 kitongoji. Mwinyi anagonga sivyo, kwenda kule tena namna gani? Tuliza kule sasa madiwani kwenda kule anageuka kwenda kule sasa, anakwenda tena gonga vizuri kabisa kule kwake nani madiwani sasa, madiwani kwenda kule sasa wanageuka madiwani, gonga vizuri kabisa hapa, anakwenda sasa, weka chini kwenda namna gani madiwani sasa anagonga vizuri kwenda kule sasa, anakwenda kule, anakwenda Jafari. Jafari mwenyekiti anamwambia uwezi, mpira ni wa kurushwa kuelekeza katika lango la timu. Refa wenye viti vya vitongoji anafanya mabadiliko, anatoka nani anaingia nani, anatoka Fadhali anaingia Hatari. Haya sasa aloingia lusha vizuri kabisa, anakosea Mpingo kwenda kwa namna gani? Weka pale, naambiwa refa anasema Mpingo umecheza sivyo sivyo. Kwa hiyo ni foul inapigwa kuelekeza katika lango la timu ya wenye viti wa vitongoji. Foul sasa inawekwa pale kwenda kule Mikugo anagonga kubwa kabisa, kuna golikipa anadaka vizuri kabisa hapa. Golikipa sasa anarusha kule kwake nani ule, kwenda kwa gonga vizuri kabisa hapa, kwenda kule Mikugo, Mikugo kwenda kule sasa madiwani, madiwani gonga vibaya kabisa hapa, anakwenda kule sasa, kwenda kule sasa anagonga hapa, gonga kichwa kabisa hapa, Mikugo anakimbilia hapa, anagonga tena kule, mpira unatoka nje. Mikugo huyo diwani wa Kilomo anasikitika. Kwenda kule sasa, gonga hapa vizuri kabisa madiwani, gonga kule mbele kabisa Mikugo namna gani? Kwenda kule sasa anaingia, anapiga kubwa kabisa hapa Jafari. Namna gani? Gongesha kule, kwenda kule sasa wenye viti vya vitongoji, yule alioingia anagonga kichwa fyongo kabisa, kwenda kule sasa, kwenda kule madiwani, anakwenda kule sasa nani yule madiwani sasa, madiwani sasa, kwenda kule sasa anapiga kubwa kabisa kwa mbele kabisa kuna nini? Hakuna mtu. Mwenye kitu ya kitongoji cha Sanzale na nani kwenda kule Haya sasa anakwenda kule sasa Bonge, mfungaji wa goli Kwenda kule sasa anagonga tena kule, anakwenda kule nani yule, anakwenda kule Idi Mpingo. Idi Mpingo anakwenda kule, anakwenda sasa Idi Mpingo anakwenda. Anakwenda Idi Mpingo anagonga kabisa kule namna gani? Kwenda kule lakini anakosea, inakuwa ni goal kick. Mpira ni goal kick. Tungeweza kutangaza kwa lugha ya Kichina lakini Wachina hawapo. Tunakwenda sasa, ni goal kick ile. Haya, jamani, diwani ameanguka ghafla. Amepata injury kidogo na refa anaita watu wa msaada kwa ajili ya diwani. Haya, kocha naye wa wenye viti vitongoji anamwita beki wake kumweleza mawili matatu. Kocha ni Rajabu Mbaga wa wenye viti wa vitongoji. Rajabu Mbaga ndio kocha wa wenye viti wa vitongoji, lakini kwa madiwani yuko Aweso. Upande wa madiwani kocha Uweso. Ndio huyo sasa anaingia. Kocha ndio huyo huyo, daktari ndio huyo huyo bwana Uweso kwa madiwani. Kumbuka nami simu nyingine bwana ni Baraka Mpenja nikitokea katika viwanja hivi vya Bagamoyo nikikuletea habari za moja kwa moja za mtinyange wa leo. Ni kati ya wenyeviti wa vitongoji ndani ya jimbo hili la Bagamoyo. Alikadhalika ni kwamba madiwani wa jimbo la Bagamoyo. Hii ni moja kwa moja katika kuhamasisha uandikishaji wa sensa. Ni mwezi wa 8 tarehe 23 ila umeanza pale kwenda kule sasa madiwani. Naona diwani yule ameamka. Kwenda kule sasa madiwani anagonga vizuri kabisa pa, anageuka hapa anakosea. Kwenda kule sasa nani yule? Diwani anakosea. Kwenda kule sasa madiwani wanakwenda sasa. Piga mbele kabisa huko. Ruka kichwa anakwenda kule offside. Mikugo umeiba. Mikugo. Ukiwa nje unasema pale ningekuwa mimi wangenitambua. Leo umeona eh? Kwenda kule sasa. Anasema anataka mabadiliko. Haya, kwenda kule sasa. Wenye viti vya vitongoji anakwenda kule anagonga. Kwenda kule sasa nani? Idi Mpingo, Idi Mpingo, Idi Mpingo. Kwenda kule sasa wenye viti vya vitongoji wanaonana vizuri kabisa hapa kama Barcelona. Kwenda kule sasa anageuka nani kule? Kwenda kule anapiga chenga. Chenga tena anakosea. Kwenda kule anakwenda kule madiwani anakwenda sasa. Madiwani anakosea hapa diwani. Idi Mpingo, Idi Mpingo, Idi Mpingo. Bado, bado Idi Mpingo, Idi Mpingo anakwenda kule. Namna gani anapiga chenga tena vizuri kabisa hapa. Idi Mpingo, Idi Mpingo. Ni hatari. Kwenda sasa madiwani. Kwenda kule sasa anakwenda gonga mbele kabisa kwa Mikugo, anakwenda kule Mikugo kamaliza mbio. Mikugo anaona gani madiwani anakwenda kule. Anakwenda kule. Anakwenda kule. Haya, wenye viti vitongoji wanataka kuongeza. Haya sasa kwenda kule madiwani, chenga, pasia kule nani, mpira umetoka nje. Wewe unamjua Mikugo mbio zake unampasia hivyo. Haya. Ni furaha kubwa sana siku leo. Yote hii ni kwamba gonga kule sasa, chukua hapa Mikugo, anagonga kule Fiongo Mikugo, kwenda kwa sasa madiwani. Peleka kule kwa nani yule, gonga kule sasa, gonga mbele kabisa kwa anakosea. Kwenda kule nani Idi Mpingo anakosea, gonga kule na kwenda offside. Mwamuzi wakati mwingine waachiege tu. Haya. Kwenda kule sasa madiwani Kibonge. Kibonge agonga kule anakosea. Kwenda kwa sasa madiwani. Kwenda kule anageuka nani yule? Anagonga kubwa kabisa kule anakwenda nani yule anakosea, anakwepa. Kwenda kule sasa golikipa amechukua mpira ule vizuri kabisa, anapiga chenga kwanza, chenga pili. Anagonga kichwa nani kule? Hakuna mtu hapa. Mikugo iko mbele kabisa. Kwenda kule anagonga vizuri kabisa hapa, anakwenda sasa. Wenye vichwa vitongoji anagonga vizuri kabisa hapa, anakwenda kule Mwinyi. Mwinyi anagonga kule kwake nani anakosea. Geuka kule sasa anakwenda kule. Haya, madiwani wanataka kusawazisha. Kwenda kule anagonga kubwa kabisa huko, weka kifuani Mwinyi. Mwinyi anagonga vizuri kabisa, anapiga kanzu. Gonga kabisa kubwa kabisa kule, luka kichwa hapa anagongesha, anaongeza. Kwenda kule sasa madiwani. Okoa hapa anakosea. Kwenda kule sasa nani kule anakwenda kule Kibonge. Kibonge anakwenda kule Kibonge. Kibonge anakwenda kule anakosea.
Kwe ehe. Leo ni siku ya furaha kweli kweli. Kama unavyofurahi hapa basi na ile siku ya tarehe kitimia ya tarehe 23 nawe unatakiwa ujitokeze kuweza kujiandikisha. Haya ni faulu ile sasa inapigwa kuelekeza katika lango la timu ya madiwani. Ujitokeze kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 8. Tafadhali sana. Haya inapigwa faulu ile sasa. Haya. Kwenda kule sasa, na kwenda kule na kwenda. Namna gani? Golikipa anadaka. Bwana. Au wenye vitu vitongoji wameleta mtu wao. Haya sasa. Kwenda kule sasa. Anagonga kule nani yule, anakwenda kule madiwani. Madiwani wanakwenda kule sasa. Madiwani wanakwenda. Gonga kubwa kabisa kule, anakwenda nani kule, anakimbilia kule, lakini golikipa anakwenda, anachukua mpira ile taratibu kabisa. Anagonga pale. Wenye viti vya vitongoji naona hao wana afya kweli kweli. Mpira unatoka nje na kurushwa. Madiwani wanataka kusawazisha. Kocha wa timu ya madiwani Weso anamwita Mikugo njoo. Anamwita Mikugo njoo. Anatoka diwani anaingia diwani sana. Anatoka diwani anaingia diwani sana. Haya, kwenda kwa sasa umeanza, wanagongana wenyewe kwa wenyewe wenye vitongoji. Bonge anagonga kule kwake nani yule? Chukua sasa, anakwenda tena Bonge. Bonge anagonga kule kwake nani kule, anakwenda. Kwenda kule sasa Bonge anachenga kule. Kwenda kule sasa nani yule anachukua pale. Wenye viti vitongoji wanaonana kama Barcelona. Kwenda kule sasa chenga vizuri kabisa pana kwenda kule nani kule, kwenda kule sasa wenye viti vitongoji anagonga kule. Kwenda kule Idi Mpingo. Idi Mpingo, Idi Mpingo. Idi Mpingo. Gonga kule anagongesha hapa. Namna gani madiwani? Gonga kubwa kabisa hapa, anachukua nani yule? Weka chini kabisa hapa madiwani sasa anakwenda, piga kubwa kabisa kwake nani yule, anakwenda sasa kule, kwenda kule Jafari, kwenda kule nani anamweka chini. Pira ni wakurushwa kuelekeza katika lango la timu ya wenye viti wa vitongoji. Mpaka hivi sasa bao ni 1-0. Wenye viti wa vitongoji wanaongoza bao 1 na madiwani bado ndio wanatafuta sasa namna gani. Gonga kubwa kabisa kwenda kule nani mwenyekiti wa kitongoji cha Sanzale anaokoa. Kwenda kule sasa nani kule na kwenda kule sasa wenye viti wanaonana. Kwenda kule anageuka Bonge. Bonge anagonga kabisa kwake nani Jafari. Jafari anagonga mbele kabisa kule. Tuliza hapa madiwani. Gonga kubwa kabisa kule anagongesha hapa. Anakwenda nani? Diwani aloingia hivi sasa anakwenda kule anakosea. Chukua hapa anakwenda sasa. Kwenda kule kwenda madiwani. Gonga kule na kwenda kule kwake nani kule. Golikipa anaokoa. Haya, pila umekwisha. Wenye viti wa vitongoji bao 1, madiwani hawajapata kitu. Okay, mtangazaji mwenzangu Bwana Kimenya, tafadhali karibu sana.
Lakini siku ya leo tunahitimisha hapa Bagamoyo.
Kwenda kule sasa anakuwa hapa Jafari.
Ukumbuke kwamba mtazamaji, tumetoka Chalinze katika tamasha hili au bonanza hili la kuhamasisha sensa, lakini sasa tupo Bagamoyo.
Kwenda kule sasa Jafari. Jafari Kibala. Kwenda kule sasa. Kwenda kule sasa, gonga tena, anakosea hapa. Veteran namba 7 anagonga kule kwake nani kule?
Kama unavyoona burudani kama zote, kuna wasanii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia live band imekuwa ikipiga hapa bonanza hili.
Nambari 11 mgongoni veteran anagonga kule, lakini ni kama ngonga tu kwa golikipa. Na sasa golikipa anagonga mbele kabisa huku.
Wananchi wa Bagamoyo wamefurahi sana na hakika wana mwamko mkubwa sana wa kuweza kuhesabiwa tarehe 23.
Kwenda kule anatuliza vizuri kabisa hapa. Kwenda kule anagonga kubwa kubwa kabisa kule. Nambari 6 mgongoni veteran. Kwenda kule Fumo. Fumo anageuka, anaangalia, anakosea hapa.
Mimi naitwa Stephen Nchimbi kutoka hapa Bagamoyo, lakini endelea kupata burudani kama kawaida, na ndio maana kama unavyoona nyuma yangu hapa ni mechi ambayo bado inaendelea na hakika ni mambo yanakwenda bam bam na mambo yanaenda vizuri.
Kwenda kule sasa golikipa ametoka, anachukua mpira ule. Anaangalia mpasie nani, anakosea hapa, anakwenda kule sasa nani yule anagonga kule leo. Alifanya masiara kidogo,
Ukumbuke kwamba viongozi wetu halmashauri ya Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo, wote wako maeneo haya kuweza kuburudika zaidi.
lakini Mungu si asimani na mpira ukawa umetoka nje. Idi Mpingo anamwambia lete hapa. Lusha kule kwake nani kule? Anaweka chini hapa. Gonga tena kule vizuri kabisa nambari 15 mgongoni veterani. Gonga pale tena. Kwenda kule sasa, anakwenda kule, anakwenda kule. Veterani geuka kule. Kwenda kule. Hata pale Kongo alikuwa anacheza hivyo hivyo. Kwenda kule sasa anacheza kama fili. Kwenda kule sasa anagonga pale. Kwenda kule anagonga kifuani pale Fumo. Anakwenda sasa mpira unakwenda mbele kabisa kule Jafari. Jafari Tekelo. Kwenda kule sasa.
Anaambia na uache utoke uwe wa kurushwa. Mpira ni wa kurushwa kuelekeza katika lango la timu ya Kombaini Veterani, Kombaini pamoja na madiwani na wenye viti wa vitongoji. Wanayerusha ni Veterani nambari 6 mgongoni. Rusha kule juu juu kabisa kule, weka chini hapa, anageuka kule Veterani, anagonga kubwa kabisa kule, golikipa anadaka. Gonga kubwa kabisa juu juu kabisa huku, kimbilia kule nani anakwenda kule, anaweka kifuani, gonga tena kule kwake nani kule, kwenda sasa anagonga tena huku, Kombaini anagonana kule, kwenda kule sasa anakimbilia nani, anakwenda kule sasa Kombaini anawekwa chini. Anasema kwamba mpira uende wewe ubaki, na kama utakwenda wewe mpira ubaki. Haya, ni foul inapigwa na Idi Mpingo kuelekeza referee. Referee, kuna mabadiliko. Maarifa. Kombaini ya wenye viti pamoja na madiwani wanafanya mabadiliko. Anatoka Maarifa, anaingia. Haya, tuangalie faulu ile. Idi Mpingo 1 2 3, anapiga namna gani chini chini hapa, kwenda kule sasa, kwenda kule anageuka, gonga kubwa kabisa hapa Veterani, kwenda kule sasa Idi Mpingo, weka chini hapa. Idi Mpingo anakosea, anageuka kule Veterani sasa, anagonga kule kwake nani, Fumo. Fumo anagonga vizuri kabisa hapa, anakosea, kwenda kule sasa, geuka hapa, kwenda kule sasa. Jafari alipanda juu kidogo, gonga mbele kabisa huku kwake nani kule, anagonga sasa, anakwenda sasa, anakwenda kule, anagonga, anagonga kule, anakwenda sasa, anakwenda, anakwenda kule, hapana. Ni faulo ile ilichezwa pale. Alikuwa amezidi, aiza ni faulo. Haya sasa, kwenda kule sasa kwake nani yule Veterani, anakwenda kule sasa, nambari 7 mgongoni, anagonga kule kwake nani yule, kwenda kule sasa Veterani, Veterani namba 14 kwa mgongoni, anakwenda kule, anawekwa chini, ni faulo inapigwa kuelekeza katika lango la timu ya Kombaini ya wenye viti pamoja na madiwani. Haya sasa, kwenda kule sasa Fumo, Fumo anapiga chenga vizuri kabisa kwenda kwake nani yule sasa, kwenda kule namna gani anakogeuka tena, Veterani wanao, anagonga vizuri kabisa kwake Fumo, Fumo anagonga, anakosea hapa, anatuliza kule mwenyekiti wa gonga vizuri kabisa hapa, chukua nani yule sasa, apiga chenga kule, lakini namna gani anakosea, mpira umetoka, unakuwa ni wakurusha kuelekeza katika lango la Veterani. Kwenda kule sasa nani yule anagonga kichwa vibaya kabisa, wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Veterani anakwenda sasa, kwenda kule anagonga vizuri kabisa kwa Fumo, Fumo anakosea, unampiga tobo mpira ule. Kwenda kwa sasa combine ya mwenye viti na madiwani, anagonga kule, piga mbele kabisa kule, anakwenda kule sasa, anakwenda kule, anakwenda, anakwenda, golikipa amewahi, anagonga, anatoa mpira nje, unakuwa ni wakurusha kuelekeza katika lango la timu ya Veterani. Ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, alikadhalika wakazi wa Bagamoyo, hii ni moja ya shamla shamla. Ni kwamba kuhamasisha siku ya kuandikisha sensa kwa wananchi kwa ujumla Tanzania nzima. Siku hiyo basi ikifika tujitokeze kwa wingi, lakini tuwasikilize makarani wa sensa. Kwenda kule sasa, gonga pale, anakosea, anaokoa vizuri kabisa hapa, anakimbilia nani yule, gonga kichwa, anakosea hapa, kwenda kule Jafari anagonga, kwenda kwa sasa mwenyekiti wa Sanzale, gonga nambari 15 mgongoni, Veterani, namna gani anakosea, madiwani na wenye viti wanagonga vizuri kabisa kule, kwenda kule na kule, Fumo. Lefa maba, mwenyekiti njoo, mwenyekiti wa Sanzale anatoka nje. Ni kweli ni hamasa kubwa kabisa iliyofanywa na viongozi wetu wa wilaya Bagamoyo. Jinsi ilivyo ndio hivyo. Ulikuwa nami si mwingine, mtangazaji wako ni mimi Uncle J Kulegawani, ukipenda Chepe from ya Fransa. Nimejaa tele katika mitungi hii ya wilaya ya Bagamoyo. Asante sana.
Bonanza limeenda vizuri ambapo timu ya wenyeviti wa vitongoji wameibuka kuwa washindi wa leo na wamechukua kikombe. Kwa hiyo bonanza limeenda vizuri sana. Sensa oye, wananchi kama mnavyoona wamejitokeza, watoto, wamama, watu wazima. Kwa tarehe 23.
Mtazamaji, bado tunaendelea kusikia maoni ya wadau mbalimbali ili kusudi tuweze kufahamu wamejiandaa vipi, na hapa sasa tunampata diwani wa kata ya Nia Njema, Mheshimiwa Piara anaweza kutueleza jinsi alivyoona bonanza likiandaliwa. Ni moja katika viongozi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo, yeye ni mheshimiwa diwani. Lakini tunahitimisha bonanza letu siku ya leo. Mheshimiwa Piara, bonanza limekwendaje kwa upande wako? Umepigwa au umepiga?
Bonanza kwanza ilikuwa zuri na sisi kama wawakilishi wa wananchi tumewapiga hawa maveterani. Bonanza hili zuri sana.
Sasa unawaambia nini Bagamoyo baada ya kuwa tumehitimisha bonanza la kuhamasisha sensa na bado tuna siku kama moja tu au mbili kuenda kuelekea tarehe 23 kuhesabiwa?
Kwanza kipekee tumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Bagamoyo, lakini pekee tumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo kwa namna ya kipekee walivyofanya jitihada kubwa kuhamasisha sensa katika Bagamoyo yetu. Lakini kipekee tuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya komredi wetu Sharifu Zaolo. Ni bonanza zuri limehamasisha wana Bagamoyo, lakini kipekee kata zote za jirani za hapa Bagamoyo mjini wote tumehamasika. Sensa hii ya mwaka huu ni sensa ya kipekee, kila mtu anatamani tarehe 23 ifike ili ahesabiwe.
Hivi ndivyo tunavyohitimisha mtazamaji, hapa kutokea Bagamoyo tunavyohitimisha bonanza la sensa. Ni kusihi endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe pale kwenye channel yetu,
Mimi nilikuwa nikibadilishana, nikicheza 11, nikija nikicheza namba 7.
na hatimaye umeibuka mshindi. Ushindi wako unauzungumziaje?
Au ushindi wangu kwetu sisi ni furaha kama madiwani, ushindi wetu ni furaha kama kwenye jamii.
Haujapendelewa kweli kama mheshimiwa madiwani umependelewa au unasemaje?
Mchezo ni mpira wa wazi na una sheria 17. Watu wote wameona ni uwezo ambao tulionao. Tulijiandaa kama madiwani kwa sababu ya mechi hii.
Nikushukuru mtazamaji kuendelea kutufuatilia na asante sana. Nikusihi kujiandaa kuhesabiwa tarehe 23 Agosti. Kwa heri kwa sasa.
Tuko live kabisa katika viwanja vyetu vya Majengo shule ya msingi. Nataka niulize watoto wawili hapa kwanza wanajuaje kuhusu mambo ya sensa? Eh bana, njoo. Sogea basi mwe, njoo, njoo. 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 Mambo.
Poa.
Eti tarehe 23 mwezi wa 8 kuna nini?
Sensa.
Sensa ya watu na makazi, si ndio?
Eh.
Watoto wote piga kelele. Nataka nimuone mwingine, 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 mwingine. Njoo wewe, wewe cha uoga. Njoo. Mambo.
Poa.
Tarehe 23 mwezi huu wa 8 kuna nini Tanzania?
Sensa. Sensa.
Sensa ya watu makazi, si ndio eh? Watoto wa Bagamoyo piga kelele.
A A A A A. Hey! Haya, kumekucha, kumekucha. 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 Jama kumekucha. Kumekucha. Mama kumekucha. Baba kumekucha. Ali ali kumekucha. Kumekucha. Ali ali kumekucha. Kumekucha. Ali ali kumekucha. Kumekucha. Jama kumekucha. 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 Ali ali we kumekucha. Usinga kumekucha. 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 Njoni. Tuje sasa. Veteran ya Bagamoyo na kombaini ya madiwani na wenyeviti ambao hivi sasa wenyeviti na madiwani wameibuka kwa ushindi wa penalti 5, penalti 4 kwa veteran kukosa penalti 2. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni kwamba Bagamoyo Kombaini ambao ni ndio wanachukua, ni kwamba hawa Bagamoyo Kombaini ya madiwani pamoja na wenyeviti wa vitongoji, ni mchanganyiko wa madiwani pamoja na wenyeviti wa vitongoji ambao wamefanya kazi ya ziada na mpaka hivi sasa wameibuka kidedea kwa ajili ya kuchukua ni kwamba kombe hili la sensa. Ni hamasa ambayo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo baada ya kuona kwamba tuandae kongamano hili au tamasha hili kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kujitokeza siku ya kuhesabiwa. Na hapa tunaye mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Mwarami Mkenge, yuko mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo, lakini tunaye mwenyekiti wa CCM wilaya Mheshimiwa Abdul Rashid Zaholo. Mgeni rasmi mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Abdul Rashid Zaholo. Mgeni rasmi ni mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Mwarami Mkenge ambaye ameliinua ile kombe juu. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa CCM wilaya Bagamoyo, tunaye pia mbunge Subira Mgalu, tunaye diwani wa kata ya Magomeni Mwanaharusi, pamoja na viongozi mbalimbali wako hapa.
Ni kwamba ni mambo mazuri kabisa. Captain wa timu sasa anaitwa hapa kwa ajili ya kuweza kupata wanakwenda kumpa mkono, wanakwenda kuwapa mkono viongozi, wanaenda kuwapa mkono, wanaenda kuwapa mkono viongozi wa meza kuu hivi sasa. Kama unavyoona ndio hao wachezaji wa kombaini ya wenyeviti pamoja na madiwani ambao leo katika hii kongamano hili la kuhamasisha wananchi katika uandikishaji wa sensa ndani ya jimbo la Bagamoyo. Hii hamasa imeandaliwa na mkuu wetu wa wilaya ambaye yuko diwani Piala wa kata Nia Njema, lakini pia yuko mwenyekiti wa Sanzale, mwenyekiti wa Tangini Bwana Mwinyi, yuko mwenyekiti wa Kidongo Chekundu Magomeni B Bwana Jabu Mbaga, pamoja na mwenyekiti wa wazazi kata ya Magomeni Bwana Mgenzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Bwana Abdul Rashid, mwenyekiti wa CCM wilaya Bagamoyo, pia Mheshimiwa Muhalami Mkenge na mkurugenzi. Mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo. Mambo hayo, mambo hayo. Mambo hayo, mambo hayo. Mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo. Ni kwamba ni moja kwa moja na kuna mabango ambayo yanagaiwa hivi sasa kwa ajili ya sensa ya uandikishaji wa sensa ya makazi. Uandikishaji ndio huo sasa, na sasa wameshachukua kombe. Hawa ni kombaini ya madiwani na wenye viti wa vitongoji. Wenye viti oye! Kama unavyoona namna hiyo, wanashangilia kweli kweli. Wanashangilia kweli kweli. Lakini pia tuko naye, tunao hapa. Haya, picha pamoja inapigwa hapa. Mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Muhalami Mkenge akiambatana na mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo, wanapiga picha ya pamoja pamoja na mbunge viti maalum Subira Mgalu, halikadhalika mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Abdul.